أيها الإخوة الحضور من غير ملتنا وملتنا، فأنا باسم Butoyi Kito رئيسة لجمعية الاستقامة للتضامن والتعاون والتنمية دولة بوروندي التي لها مقر 14 رقم المنزل 1 حي بوينزي. فأولا أنا أشكركم بدعوة هذه جمعيتنا، فنحن معكم إن شاء الله. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waheshimiwa ambao tunachangia mila na wale tusiochangia mila, kwa jina naitwa Kito Butoi, kiongozi wa shirika Istiqama mbele ya sheria za nchi, ambalo shirika letu lilipata agrema 2014, lakini lilianza zamani 2008. Ofisi yetu inapatikana 14 namba 1 Buyenzi, 14 namba 1, mlango wa pili ukitoka juu hivi. Kwa kweli natoa shukrani za dhati kwa shirika ambalo linaitwa Sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikieni kwa kuweza kutuchagua na sisi kushirikiana na nyinyi katika jukumu hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo mmeyasema kuwekeni kwenye mizani. Alo mnataka kusaidia wajane. Mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikieni. Hili ni jambo kubwa sana. Wengi wanawake wenzetu leo wanaharibiwa akili kisa watoto watakula nini, watoto wataishiaje. Kumbe pia na mtakapojaliwa kuweza kuwakusanya wajane halali, maana kuna watu wengine hata katika mayatima kuna watu wanajitia ni mayatima, si mayatima. Mimi nawafahamu watu, nawafahamu wako kwenye vituo vya mayatima, si mayatima. Mimi nawafahamu. Nawafahamu watu wanasoma kwa vituo vya mayatima kama mayatima, si mayatima. Mimi nawafahamu. Ndiyo maana uongozi wa shirika Istiqama tulichukua jukumu. Wewe uje na karatasi za modele wowote ya kwamba mimi ni yatima, zimesaini nani? Sisi hatutizame zile karatasi. Tunatazama kilio halali kilichokuwa, tukakijua, tukakishuhudia. Huu ndo tunamchukua kama ni yatima. Kwa hiyo wakina mama, sisi si ndugu zangu, jambo hili muwe makini. Muwe makini na watu wanajiita mayatima, si mayatima. Tunawasiri tu, tunawaficha tu, lakini mimi nawafahamu. Na kuna watu hata mimi nishadebatre nao si mayatima, lakini anata mwalimu, si Waarabu wanajitolea bila, si wanaleta, anakwenda kula ambayo sio haki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na hali kama hiyo.
Al Huda, mwongozo wa jamii.